Na bila shaka ni taarifa ya kusikitisha hiyo kuhusiana na mizozo ya nyumbani. Hata hivyo, tukiachana na taarifa hiyo, familia ya kijana wa miaka 19 kaunti ya Kisumu inalilia haki ikihofia mtoto wao aliyepooza kufuatia jeraha la risasi alilopata wakati wa makabiliano kati ya polisi na wakazi wa eneo la Nyalenda wakati wa uchaguzi mkuu mwaka jana. Chrispine Ochieng ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha nne alipigwa risasi wakati huo na sasa amesalia na risasi kwenye paja lake la kushoto. Kevin Ogutu na taarifa hiyo.
Oktoba 26 ndiyo siku mambo yalimbadilikia Chrispine. Ni siku iliyoleta huzuni mwingi kwa kijana huyu na familia yake isijue la kufanya.
Na polisi waliteremka hivi kwa land yetu. Sasa ilikuwa wanagonga mlango kwa mlango, kama umepata any male ndani ni kupigwa. Sasa mimi nilikuwa hapo ndani, mimi na mzazi na sister yangu. Sasa hiyo mlango ikakikiwa,
Kwake Chrispine alifikiri kijana barubaru kama yeye hakuwa lengo la vikosi vya kulinda usalama.
mzazi akakimbia chini ya kitanda, sisi tukabaki hapo mimi na sister yangu tukidhani tutasamehewa kwa sababu sisi ni watoto. Nikasikia tu fimbo kwangu, lala chini, lala chini.
Kilichofuatia kikawa kichapo cha mbwa, huku dada yake mdogo aliyekuwa naye akiponea adhabu hiyo.
Kupata nafasi ya kutoroka, kukimbia hivi chini. Nika hapo kwa kona, sasa nikasikia tu nguni nzito, nikaanguka chini. Ndio hao walikuwa na roho wakanipeleka hapo Jailomino kwa first aid, watu wa nini Red Cross, ndio nikapelekwa Russia.
Stakabadhi zake za matibabu kutoka hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga zikionyesha risasi bado imekwama katika paja lake.
Watamfanyia operation kesho asubuhi. Kwenda kesho asubuhi wakaniambia penye risasi imeingia ni mahali very critical, hawezi kumfanyia operation. Wakimfanyia operation saa zingine anaweza kuwa paralyzed.
Wakati hayo yakijiri, Chrispine anaendelea na masomo yake katika shule ya upili ya Nanga, japo akiendelea kuhimili maumivu makali.
Kuishi na risasi ni ngumu sana, nisha experience. Kwa naomba tu usaidizi ili nitolewe risasi.
Kevin Ogutu, KTN News.